Kweli uwezo wanao, lakini wajikite zaidi kwenye maadili, kujenga hoja madhubuti bila kutaka kumdhalilisha mtu. Wasitawaliwe na ujana wao, kwa sababu vijana wengi tunafahamu wako vibrant. Kila mtu anaweza kuona akipiga makelele sana au akimtukana mtu au akimsemea mambo sio, labda huko nje ndio unamuona yeye jasiri na mahiri, lakini ukiwa mpole, nyenyekevu na mwadilifu, mwenye hoja, pale ndio unaweza kufanikiwa. Na mfano tunao sisi, rais wetu wa Zanzibar hivi sasa hivi Dr. Hussein Mwinyi, yeye ni kijana ambaye alikuwa mbungeni, lakini hujaweza kusikia akikwazana na mtu yeyote. Alikuwa rahimu, taratibu na mahiri na hodari. Sasa washike njia hizo ndio ambapo wataweza kupanda, na wakati huo huo wakisimamia hoja zao na kusimamia kuondoa kero za wananchi waliowachagua kuwaleta humu bungeni.
Cha kwanza nilichojifunza ni kwamba hili bunge la safari ni bunge litakuwa tofauti sana. Tofauti ya kwanza, nadhani ni bunge ambalo CCM imeingiza wabunge wengi sana vijana. Lakini la pili ambalo nimejifunza ni kwamba mbali ya kwamba wabunge wengi ni vijana, lakini ni wabunge ambao ni wasomi sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Safari tumeingiza madaktari wengi, maprofesa wengi, watu wenye masters, wenye degree ya kwanza, wenye diploma na watu hata wenye degree ya kawaida. Tunahitaji huu mchanganyiko kwa sababu katika maisha yetu ya kawaida tunategemeana kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ninachotegemea katika hili bunge litakuwa bunge ambalo litakuwa very active, kwa sababu kwanza limeingiza vijana ambao wanajitambua, lakini limeingiza wasomi ambao naamini kabisa watakuja kuisaidia sasa kuisimamia serikali, lakini vile vile kuchambua sera mbalimbali, bajeti za serikali na kuangalia ni vipaumbele gani ambavyo Chama chetu cha Mapinduzi ndani ya ilani yetu tumeweka kwa miaka 5.